Na mtazamaji, kwa mara ya kwanza kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga ameweza kufunguka na kuzungumzia swala la uchaguzi mkuu wa mwaka jana na pia kuhusiana na uchaguzi ambao zimekuwa zikifanyika. Kulingana na Raila Amolo Odinga, anasema kwamba yeye anajua election ambayo aliweza kupoteza ni moja tu ya mwaka 1997. Raila Amolo Odinga ameyazungumza haya hii leo katika eneo la Upper Hill ambapo ameweza kuhutubia wale ambao ni viongozi mbalimbali katika eneo hilo la Upper Hill kuhusiana na swala la kongamano la demokrasia. Aidha, Raila amesema kwamba serikali ya Rais William Ruto imeshindwa kuweza kupunguza gharama ya maisha, na anasema kwamba serikali ya William Ruto ni mojawapo ya serikali ambayo imechanganyikiwa zaidi, ambapo Raila anasema kwamba sasa serikali ya Ruto inafaa kuweza kupunguza ushuru ili Wakenya wasiweze kuumia zaidi. Kulingana na Raila, anasema kwamba Ruto alipozungumza hapo jana ni kwamba ameshindwa, anatoa ahadi nyingi lakini anashindwa kuweza kuzitekeleza. Lakini Raila ameweza kurejelea swala zima la uchaguzi mkuu wa mwaka jana ambapo amesema kwamba yeye ana imani kwamba yeye ndiye alivuna ushindi, na amesema wazi kwamba yeye ndiye aliweza kupata ushindi mkubwa, kwani wale makamishona wanne ambao waliweza kumpiga support ni wale ambao anaamini kwamba walikuwa na ukweli wa mambo, na akisema kwamba yeye hakupoteza kwenye uchaguzi mkuu uliopita. Ikumbuke kwamba uchaguzi wa mwaka jana wale ambao ni makamishona wa IEBC watatu walitangaza kwamba Rais William Ruto alivuna ushindi, wakati ambapo makamishona wengine wakiongozwa na Cherera 4 wakisema kwamba Raila ndiye aliyevuna ushindi. Na Raila anasema kwamba yeye ana imani kwamba na anajua vizuri kwamba alipoteza tu election ya 1997 ambapo anasema kwamba alipoteza hiyo, lakini miaka yote mitano ama uchaguzi zote ambazo amekuwa akisimama amekuwa akiibiwa kura. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na matamshi haya ya kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga.